Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahiduna walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa min kulli da, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, na tuko katika msimu wa haji. Kwa hivyo mwezi kama hunu, mada tutakazozungumzia ni mada fiqhul hajj, yani ufahamu wa haji kutoka kwa wanavyuoni wetu. Na kama tunavyosema, fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni. Rai unazozisikia kwangu mimi na kwa mfano wangu mimi, ama fatwa unayosikia, hizo ni rai za mwanachuoni. Walaisa min indillah, wala hazitoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni ufahamu wa mwanachuoni kulingana na elimu alonayo. Kwa hivyo huna haki rai ya mwanachuoni kumnasibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale ambao kwamba wanamzulia Mwenyezi Mungu urongo, rai ni ya mwanachuoni fulani ama ya sahaba fulani, wewe unaisibisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia la yuflihuna, hawa hawatofaulu katika maisha yao ya dunia na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni ujue kwamba maadamu ni rai za mwanachuoni ambaye ni mwanadamu, kwa hivyo mwanadamu kama huyo sio maasum, yani sio kwamba hakosi, yuakosa. Kwa hivyo rai yoyote inayotolewa na mwanachuoni ama fatwa, kuna ihtimali amepata na kuna ihtimali amekosa. Na ndiyo tukamsikia Muhammad ibn Idris rahimahullah, ambaye maarufu alimamu Shafi'i, katika maneno yake wasema, qawli sawabun yahtamil khata wa qawlu ghairi khata yahtamil sawab. Imamu Shafi'i watuambia, asema qawli sawabun, maneno yangu ambayo kwamba mimi naona nimepata, nimefanya jitihadi yangu, nikafanya istimbati zangu na nikaona nimepata rai kama ile ama kauli kama ile, yahtamil khata, kuna ihtimali nimekosa. Wa ra'yu ghairi khata, na rai ya mwenzangu ambayo kwamba mimi naona amekosa, kuna ihtimali amepata. Kwa hivyo hizi ni kauli kama anavyosema mwenyewe, kauli haya, rai, fatwa ni kauli za wanavyuoni, ni maneno ya ni rai za, ni maono ya wanavyuoni. Na ndiyo Imam Malik rahimahullah alikuwa akisema. Imam Malik ni imamu Darul Hijra, alikuwa ni imamu katika mji wa Madina. Umri wake wote aliutumikia katika kuelimisha watu akiwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akikaa katika msikiti husema, kullu kalamun yu'khadhu wa yuraddu illa sahibu hadha alqabr. Alikuwa akisema kullu kalam, maneno yoyote, yu'khadhu wa yuraddu, ukiona yamenasibiana na wewe na umekinai, basi yu'khadhu, mtu huchukua, wa yuraddu, na hurudishwa ukayakataa. Ukiona hakunasibiana na dhurufu zako na zama zako, uko na haki kuyakataa, maadamu ni maneno ya mwanadamu ambaye ni mwanachuoni. Illa sahiba hadha alqabri, isipokuwa maneno ya huyu ambaye kwamba alolala hapa, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo fiqhi ni maneno ya wanavyuoni, na uko na haki ikiwa katika kuna ikhtilafu, uko na haki kufuata huyu na uko na haki kumfuata huyu, na wala huna haki kumkosoa alofuata rai nyingine, na wewe uliofuata rai nyingine huna haki kumfuata alofuata rai nyingine, huna haki kumkosoa. Tuingie katika masala yetu ya leo, Tumesema tutazungumzia kuhusu fiqh al-haji, na mwanzo tutataka tujue hii haji maana yake ni nini. Maana ya haji kilugha ni qasdi, kukusudia. Unaposema hajajtu ilaika, yani maana yake qasadtuka. Unaposema hajajtu ilaika, yani yamaanisha kwamba nimekukusudia wewe. Kwa hivyo maana haji kilugha ni kukusudia kufanya kitu. Ama kilugha za wanavyuoni, maana alhaji maana yake ni ziyaratun makanun mahsus fi zamanin mahsus bifi'lin mahsus. Maana ya lugha ya wanavyuoni haji maana yake ni kuzuru mahali special ambao ni Beitullahi Haram, fi zamanin mahsus, wakati special ambao ni ayyamul haji, bifi'lin mahsus, kwenda kufanya mambo ambayo kwamba ni special, nayo ni manasiki haji. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya haji. Je, haji ni faradhi ama ni sunna? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'anul Karim kwenye suratu Ali Imran aya ya 97 atuambia, walillahi 'ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Al-Imam Al-Qurtubi yatuambia walillahi, asema hapa allamu lamu ilzami wal ijabi. Hii lamu hapa ndiyo dalili ya kuonesha kwamba hili jambo ni lazima na ni wajibu. Kwa hivyo tumeona kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba hili jambo ni faradhi kwa yule ambaye kwamba atakayekuwa na uwezo. Na kwenye marwiyat ambayo ni hadithi tuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aliwaambia watu, ayuha nnasu qad faradha Allahu alaykumul hajju fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaridhishia haji yenye watu, basi nendeni mukahiji. Mmoja katika masahaba akasema, afi kulli ami ya Rasulullah, je, ni kila mwaka tuwe tunakwenda haji? Mtume akanyamaza. Yule sahaba akauliza mara ya pili na mara ya tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, lau ningesema ndiyo la wajabat, ingekuwa ni wajibu, ni lazima kila mwaka muende, wala mastata'tum, na hamungeweza. Kwa hivyo kwenye hadithi kama hini tumepata dalili mbili. Dalili ya kwanza kuonesha kwamba haji ni faradhi kwa yule mwenye uwezo, na dalili ya pili ni kuonesha kwamba ukienda mara moja katika umri wako inatosheleza. Kwa hivyo tumejua maana ya haji, tumejua hukumu ya haji. Sasa tuingie katika mada yetu ya leo, na mada yetu ya leo ni je, wewe ni mgonjwa na mashallah Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali. Je, waweza kuwakilisha mtu aende kuhiji kwa niaba yako? Hilo ndo swala letu la kwanza. Na swala la pili, je, yule alowakilishwa kwenda kuhiji, yule anayekwenda kuhiji kwa niaba ya mtu, ni lazima awe ashahiji kabla ama sio lazima? Haya ndio masala yetu ya leo ambayo tutayazungumza. Na swala la kwanza, wanavyuoni wametofautiana katika masala kama hayo, na siku zote nawaambia ikiwa masala wanavyuoni wametofautiana, basi ni rehma kwetu sisi, na wanavyuoni wametuwekea kaida wakituambia la inkar fil mukhtalaf fi. Masala wanavyuoni wametofautiana, hakuna kupingana, hakuna kuteta. Rai ya kwanza umeona kwako iko sawa, fuata. Mwenzako ameona rai ya pili ndiyo iko sawa kwake yeye, kunasibiana na hali yake na madhurufu zake, yuko sawa. Kwa hivyo hakuna kuteta. Kwa hivyo la inkar fi mukhtalaf fi. Kwa hivyo masala kama haya wanavyuoni wametofautiana na rai ziliyoko ni mbili. Rai ya kwanza ni rai ya al-Imamu Shafi'i na Abu Hanifa wa ashabu. Abu Hanifa pamoja na wanafunzi wake wawili ambao maarufu, Abu Yusuf na Muhammad ibn Hasan al-Shaybani na Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal na Abu Hanifa pamoja na wanafunzi wake, wao wasema kwamba naam, Ikiwa wewe ni mgonjwa, basi unafaa kuwakilisha mtu aende akahiji kwa niaba yako wewe. Utampa pesa na gharama zote, pocket money, ili aende akakuhijie, maadamu wewe ni mgonjwa huwezi kwenda kuhiji. Na ugonjwa ni huo, una maradhi, pengine una maradhi ya moyo, pengine una maradhi ya pumzi, huwezi, na kule kuna mamilioni ya watu walioko, pengine wewe ni kiwete, huwezi kusafiri na huwezi kustahimili hali za kule. Kwa hivyo unaweza wasema huyo anafaa, yani ni lazima awakilishi na yuko na pesa, basi huyo ni faradhi kwake haji. Kwa hivyo ni lazima awakilishe mtu aende akamuhijie. Na Imamu Shafi asema man istataa ilayhi sabila, alistitaa wajhani. Asema istitaa hapa iko na maana mbili. Maana ya kwanza ni yule mwenye uwezo, yuko na afia na kisha yuko na mali, huyo amewajibika na amefaradhika kwenda haji, yani kwake haji ni lazima. Ama wa pili ni yule maadhub. Maadhubu yani bilaini laisa bilghaini. Maadhubu ni yule mtu ambaye kwamba ni mgonjwa, yule mtu ambaye kwamba ni kilema, hawezi kusafiri, ndo anaitwa maadhubu. Kwa hivyo asema sampuli ya pili ni yule ambaye kwamba ni maadhubu, hana yuko na pesa, Mwenyezi Mungu amemruzuku pesa, lakini yeye hawezi kwenda kuhiji kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hivyo huyo naye amewajibika awakilishe mtu aende akamhijie. Kwa hivyo hawa wa kwanza Abu Hanifa, Imamu Ahmad na Imamu Shafi'i, wao wasema huyo wajibu aende awakilishe mtu aende akamhijie. Na dalili yao ni riwaya ile iliyopokewa kwamba Ali ibn Abi Talib alimwambia mmoja katika mzee, bwana mmoja mzee ambaye kwamba hajahiji, Imamu Ali akamwambia jahiz rajulan yahujju anka, andaa mtu aende akakuhijie. Kwa hivyo hii ni dalili yao, wasema kwamba Saidna Ali huyu amemwambia mzee kama huyu aende atafute mtu aende akamuhijie. Kwa hivyo yafaa kuwakilisha mtu aende akakuhijie. Na dalili ya pili ni ile hadithi rawahu Sheikhani, ambayo hadithi yenyewe ni hadithi Hathama, yule mwanamke wa kutoka Hathama alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, faridhatallahi ala ibadihi fil haji adrakat abi shayhan kabiran. Asema faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni faradhi ya haji, imemdiriki hali ya kuwa baba yangu ameshakuwa mzee. La yastati'u an yathbuta ala rahila, hawezi kupanda vipando kutoka hapa mpaka haji, hawezi, hali yake ni dhaifu, ameshazeeka. Afa ahuju anhu, je, naweza kwenda kumhijia kwa niaba yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, ndiyo. Kwa hivyo hizi ni dalili mbili za kuonesha kwamba waweza kwenda kumhijia mtu, ikiweza kwenda kumhijia mtu ama yule alomgonjwa yafaa kuwakilisha mtu aende akamuhijie. Rai ya pili ni rai ya kutoka kwa Imam Malik na chuo cha Adh-Dhahiri. Wao wasema yule ambaye kwamba ni mgonjwa na yuko na uwezo, yuko na mali, yuko lakini yeye ni mgonjwa, basi huyo sakata anhu faridhatul haji, huyo hana hakufaradhika kwenda kuhiji. Uwe mgonjwa lakini uko na mali, je, waweza kuwakilisha mtu kwenda kukuhijia? Imam Malik na chuo cha Adh-Dhahiri wao wasema la, huyo mtu kama huyo sakata anhu alhaji, huyo hana faradhi ya haji, hakufaradhishiwa ye haji. Kwa nini? Wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza kufuata njia hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuweza, huyo hawezi, ni mgonjwa. Vipi tumkalifishe? Na Mwenyezi Mungu ashatwambia kwamba huyo hawezi, na haji ni Mwenyezi Mungu ameifaradhisha kwa mtu mwenyewe nafsi yake, sio kwa kuwakilisha mtu. Kwa hivyo yeye nafsi yake ni mgonjwa, hawezi, huyo ni katika ghairul mustati', sio wenye kuweza kwenda kuhiji. Kwa hivyo hana faradhi ya haji huyo.
Kwa hivyo hafai kuwakilisha mtu kwa sababu haji ni yeye, na wasema kwamba haji ni ibada. Vipi utawakilisha mtu akufanyie ibada kama ile? Yani kama swala, wewe ni mgonjwa, je, waweza kuwakilisha ukamwambia mwanao niswalie? Kwa hivyo haiwezekani. Na wao wasema kwamba kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu ni kwa lile alilolifanyia, aliloliendea mbio, sio kwa la mwenzako wewe litakusaidia. Wala taziru waziratan wizra ukhra, ikiwa ovu la mwingine hapewi mtu mwingine, basi na khair na jambo la ibada haiwezekani wewe ufanye ibada thawabu apewe mwingine. La, ni wewe mwenyewe ndo wajibika ukafanye ibada kama ile. Lakini ikiwa ni mgonjwa hufai kuwakilisha mtu yoyote. Kwa hivyo hizi ni dalili mbili. Dalili ya kwanza, wao wasema naam, wafaa, ni lazima uwakilishe mtu. Faradhi ya haji unayo hata kama ni mgonjwa, maadamu uko na pesa, mtume mtu akafanyie haji kwa niaba yako. Rai ya pili ya Imam Malik na chuo cha Adh-Dhahiri wasema la, huyo hana haji, hakufaradhishiwa haji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mgonjwa, ni mustati. Sasa hapa kuna swali ndani yake. Je, mgonjwa kama yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kwa rehema zake akapona akawa mzima, hana tena maradhi ya moyo, akapata tiba, na Mwenyezi Mungu awapoze wote wenye maradhi insha Allah. Kwa hivyo tuseme sasa amepona, yeye alikuwa ni mgonjwa na amewakilisha kwa hawa wanaosema kwamba waweza kuwakilisha mtu, ambao ni Abu Hanifa na Imamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbal. Wewe umeshawakilisha mtu, baada ya muda ukapata tiba ukawa mzima na afya yako uko sawa. Je, ni lazima uende ukahiji ama kuisha maadamu ushawakilisha tosha? Hawa watatu wamekhtalifiana katika masala kama haya. Abu Hanifa na Imamu Shafi'i wao wasema alaihi alhajj, ni lazima aende akahiji. Nyinyi mmesema kwamba mtu akiwa ni mgonjwa awakilishe mtu. Mimi nishawakilisha mtu, Mwenyezi Mungu alhamdulillah amenipoza, vipi mwanifaradhisha tena nende nikahiji? Wasema la, Mwenyezi Mungu maadamu amekupoza, kwa hivyo lazima wawajibika, ni wajibu uende ukahiji. Hiyo rai yao. Imamu Ahmad bin Hanbal yeye asema la, maadamu ishamlazimisha ya kwanza aende akahiji, la tosha hiyo, na hilo ni deni la Mwenyezi Mungu, na maadamu deni la Mwenyezi Mungu amekwenda amewakilisha mtu, likenda likatekelezwa deni kama lilo, hakuna deni tena. Imamu Ahmad asema hivyo. Kwa hivyo hakuna deni tena hilo, na pamoja anayewaunga ambao ni chuo cha Dhahiri. Kwa hivyo wametofautiana. Hawa wasema maadamu amepoa na yuko hai, basi lazima aende akatekeleze haji, lazima. Hawa wa pili wasema la, kuisha tosha ile moja, ashatimiza faradhi. Tuingie katika swali la pili. Je, wewe umewakilishwa, bwana, tukua hizi pesa nenda ukanihijie. Yule bwana alowakilishwa kwenda haji, kwenda kumfanyia haji kwa niaba ya yule mtu alokuwa mgonjwa, ni lazima, ni sharti awe ashahiji kabla ama sio sharti? Nayo rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza, wao wasema kwamba bwana kama huyo ni lazima awe ashafanya haji kabla. Sharti ni lazima awe ashahiji kabla, na kama hajahiji kabla, huyo hafai kuwakilisha mtu. Nani walosema hayo? Ni chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema ni lazima awe ashahiji kabla. Dalili yao nini? Tukiwauliza wasema dalili yetu ni ile hadithi Shubruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko haji, akamsikia mmoja katika sahaba akisema labbaika an Shubruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza man Shubruma, nani huyo Shubruma? Yule bwana akamwambia akhi li, Ni ndugu yangu ama rafiki yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hajajta an nafsika, je, wewe ushahiji? Yule bwana akamwambia, la, mimi sijahiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hujju an nafsika thumma hujju an Shubruma, hivi sasa jihijie wewe, kisha mwakani utakuja utahiji, utamhijia Shubruma. Yani hata hii khiwar, mazungumzo wanaozungumza ni baina yake ni nasaha ama ni amri hii ni yoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndiyo dalili ya hawa wanaosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amemwambia mwanzo hiji wewe kisha umhijie mtu. Kwa hivyo sisi twatakuwa hii ni dalili kuonesha kwamba ni lazima, ni sharti mwanzo awe ashahiji ndo wafaa kumhijia mtu mwingine. Hii ndio dalili yao. Rai ya pili, chuo cha Imam Malik na chuo cha Imamu Ahmad, chuo cha Imam Malik na chuo cha Abu Hanifa, wao wasema kwamba si lazima, hata kama hujahiji waweza ukaenda ukamhijia mtu. Jambo la kwanza wasema hiyo hadithi fi sanadihi maqal, hadithi hiyo yenyewe wanaviona wametofautiana, kuna wanaosema ni dhaifu na kuna wanaosema yafaa hiyo. Kisha la pili, hii ni naswaha, sio kwamba ni amri ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni lazima kabla ikiwa wataka kumhijia mtu ni mwanzo wewe umeshahiji. La, si amri, ni naswaha. Hii ni Mtume yampatia Shubruma. Na lau kama ni amri, Mtume angepanda kwenye mimbara ama angesimama hapo katika Hijjatul Wadaa akawaambia watu, yule mwenye kuhijia mtu ni lazima mwanzo awe amehijia yeye. Hawa, hii ndio dalili ya hawa wanaosema kwamba sio lazima. Na kisha wasema kwamba ikiwa mwasema ni lazima awe ameshafanya haji kabla, basi mambo mingi mtu anaweza akafanyiwa na kabla yeye hajalifanya. Mfano bachela aweza kuwakilishwa, mtu aweza kumwakilisha ndugu yake ambaye ni bachela hajaoa ili amuolee, na yeye hajaoa na ikapita nikah. Kwa hivyo hawa wasema kwamba, rai ya pili wasema kwamba wao waweza mtu kwenda kumhijia na wewe bado hujahiji. Kwa hivyo rai ni mbili. Rai ya kwanza wasema la, sharti ni wewe ushahiji mwanzo ndio waweza ukamhijia mtu, na rai ya pili wasema la, hakuna neno, hata kama hujahijia mtu waweza ukaenda ukamhijia mtu. Haya yote ndugu mtazamaji ulioyasikia ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama ni rayu fiqhi? Haya yote ulioyasikia ni rai za wanavyuoni kutokana na ufahamu wao, wala hayatoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uko na haki kufuata rai yoyote katika rai kama hini bila ya wewe kulazimishwa kufuata rai fulani. Ile rai umeiona, moyo wako umekinai na dalili zake, fuata bila wasiwasi wowote na hakuna shida yoyote. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.